Mchunguze mtoto wako na dalili za usonji ili kupata matibabu yake mapema.
Wa usonji ama autism. Usonji ni ugonjwa ambao unaathiri ukuaji wa mfumo wa neva au mishipa ya fahamu ambapo hujitokeza mapema utotoni. Tatizo hili mara nyingi hujulikana kutokana na mapungufu ya lugha pamoja na mahusiano ya mtoto na watu wengine. Wazazi mara nyingi hugundua tatizo hili pale ambapo mtoto anafika miaka 2 na kuendelea. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, takwimu zinaonyesha kwamba tatizo hili huathiri mtoto mmoja kati ya kila watoto 160, ambapo watoto wa kiume huathirika mara 5 zaidi ya watoto wa kike. Kuna dalili kuu tatu za usonji. Ya kwanza, mtoto kukosa mbinu ya mahusiano, hivyo hujitenga na watu wengine katika mazingira tofauti. Ya pili, mtoto kushindwa kuzungumza au kutumia lugha za ishara. Na ya tatu, mtoto kupenda kurudia rudia mara kwa mara vitu anavyovifanya. Kwa mfano, hupendelea kupanga vitu, vile vile kuchagua rangi, mara nyingi rangi zenye rangi kali kama vile rangi nyekundu.
Vifuatavyo ni viashiria vya kuonyesha kwamba mtoto ana dalili za ugonjwa wa autism au kitaalamu tunaita red flags. Mtoto mwenye usonji kwanza anakuwa hawezi kutumia kidole kuashiria vitu, hawezi kutumia lugha za ishara kama kupunga mkono wakati wa kuaga, anakuwa hawezi kujichanganya na watoto wenzake na hupendelea kucheza peke yake. Na anapocheza huwa anapenda kuchezea kitu kimoja tu na anashikilia hicho hicho. Na pia mtoto huyu huwa anarudia rudia vitu mara kwa mara. Mfano, unaweza ukamwona anapanga makopo au vijiti. Mtoto huyu anakuwa hana mahusiano mazuri, yani hana ukaribu na jamaa zake. Kwa hiyo anakuwa hakumbatii wazee wake wala hataki kukamatwa mkono. Mtoto huyu pia huwa hapendi kwenda sehemu ambazo zina mikusanyiko ya watu, kama mfano sehemu za viwanja au kwenda sehemu ambazo zina kelele, zina sauti kali au mwanga mkali. Mtoto huyu anakuwa hakuangalii usoni, hana eye contact, na anapoitwa au unapomwita huwa hakuitikii au anakufanya kama hajakusikia.
Chanzo halisi cha ugonjwa wa usonji haijulikani, ila kuna sababu zinazochangia tatizo hili. Kwanza, kuna sababu za kinasaba, ambapo ikiwa katika familia kuna mtu mwenye tatizo la usonji, uwezekano huongezeka kupata matatizo ya usonji katika kizazi kinachofuata. Pili, kuna sababu za kimazingira. Hii ikiwemo na matatizo yanayotokezea wakati wa ujauzito kama vile mama kutumia vilevi au kutumia baadhi ya dawa wakati wa ujauzito au kupata maradhi ya maambukizi kipindi cha ujauzito. Vile vile katika kipindi cha uchanga, ikiwa mtoto atazaliwa na matatizo au magonjwa ya kuzaliwa, au mtoto akazaliwa kabla muda wake, au akazaliwa na kilo zikiwa chini ya 2.5. Kuna sababu nyingine za umri, ambapo ikiwa baba au mama ana umri zaidi ya miaka 40 wakati wa kutunga mimba, basi uwezekano wa kupata usonji huongezeka. Zipo sababu nyingine zinazoendana pamoja na ukuaji na mfumo wa ubongo. Matatizo ya usonji mara nyingi huambatana na matatizo mengine ya utotoni kama vile kukosa utulivu au kuwa na utundu wa kupindukia, yani ADHD, kupata matatizo haya ya degedege au kuanguka, yani epilepsy, pamoja na mtindio wa ubongo au tunaita intellectual disability, pamoja na kuwa hawa watoto wenye sura mfanano, yani Down syndrome.
Sasa tuje kwenye matibabu. Maradhi haya, ugunduzi wake kwanza, ugunduzi wa maradhi haya mapema unasaidia sana kwenye matibabu ya wagonjwa hawa, kwa sababu tunaweza kuziwahi zile dalili zake mapema. Kwa hiyo watoto hawa kwanza wanatofautiana, wengine wanakuwa wanahitaji usimamizi mkubwa kuliko watoto wengine. Kwa hiyo kwenye matibabu yetu hakuna matibabu maalum ya magonjwa haya, lakini tunakuwa tunawapa dawa wale wagonjwa ambao wanakuwa na tabia hatarishi, tunaita challenging behaviors. Kama wakiwa na hasira huwa wanajipiga sana, huwa wanajitafuna, huwa wanakosa usingizi, Huwa wanakimbia nyumbani na kupenda kukaa peke yao. Na matibabu yake kama tulivyosema awali yanahitaji mkusanyiko wa wataalamu, yani wataalamu mbalimbali wakiwemo madaktari wa afya ya akili pamoja na madaktari wa watoto, wataalamu wa zoezi tunaita au physiotherapist, wanahitaji wataalamu wa kazi za vitendo au occupational therapist, wataalamu wa lugha au speech therapist, na pia wanahitaji wanasaikolojia pamoja na watu wa ustawi wa jamii pamoja na wazazi na walezi. Kwa hivyo tunawashauri wazazi watabaini watoto wao wana viashiria au dalili tulizozitaja, wawafikishe hospitali ya afya ya akili Kidongo Chekundu kwa ajili ya maelezo zaidi na matibabu zaidi kuhusu maradhi haya. Asanteni.